Na mtazamaji, kulikuwa na kizaazaa katika viwanda tofauti vya chai katika kaunti ya Embu wakati wakurugenzi wa zamani walipovamia viwanda hivyo na kuchukua uongozi wakisema wao ndio wakurugenzi waaminifu. Wanachama wa bodi ya wakurugenzi walishtuka walipofika katika kiwanda hicho na kuwakuta watu wapya kazini. Mwenje Njeru ambaye ni mwenyekiti wa kiwanda cha chai cha Muungania alisema kuwa waliwakuta wakurugenzi hao wa zamani wakiwa wamekaa kwenye ukumbi wa kiwanda, na baada ya kuulizwa wanafanya nini katika ukumbi wa mkutano walijibu kuwa wao ndio wakurugenzi halali. Alisema baada ya kuzungumza nao walitoka nje ya chumba cha mikutano na kuondoka. Katika kiwanda cha chai cha Rukuriri mambo hayakuwa tofauti. Wakurugenzi wa sasa walishikwa mateka nje ya ofisi hizo baada ya wakurugenzi wa zamani kuingia katika eneo la kiwanda hicho na kutishia kwamba kwenye ukumbi wa mikutano kwa ajili ya mkutano.
Angalie ni namna gani wanaweza kusaidia wakulima wa majani chai ili wasije wakarudishwa pale tulitoka, sababu ile serikali ilikuwa huko ya Munya na Uhuru ni vile tu walipunguzwa wakasema hii vita yao imekwisha. Sasa sisi tunauliza Ruto, mdogo wake waingilia hii maneno, mambo ya majani chai siwe ikaingiliwa, sababu ikiingiliwa hii maneno hata ile fertilizer mnatuambia mnapatia sisi itakuja kuwa kitu ya maana.
The former directors who used to be directors, who are there before us, they are just in the boardroom. I don't know how they access the boardroom because it's illegal. But anyway, we wanted calm. We came and we asked them actually, what do they want us to do for them? They don't have any particular reason why they were here. They didn't have a court order or anything which is legal to show that they are supposed to be here.
We want to assure our farmers that their factory is under the directors whom they elected on 10th April last year. All those others are coming, they want to come and feast on the factory proceeds the way they used to do those days. The farmers can attest and can agree that since we came on board, things have changed and they have changed positively. So we are asking the farmers to support us, and in case those directors go to their farms, let them tell them on their face that they are no longer their directors and they have nothing to do with them.